Karibu Lily and Tasty Food Channel. Hapo leo tunajifunza pilau chapchapu. Hizo ni kabichi, karoti, hoho, kuna giligilani, kuna vitunguu, nyanya. Hapo kuna mchele ambao nimeshauandaa. Tutatumia na mafuta kiasi pamoja na viungo vya pilau ambavyo navitengeneza mwenyewe nyumbani na chumvi, na hiyo ni tangawizi pamoja na vitunguu swaumu vilivyosagwa. Basi huo ndo viungo vyetu vyote ambavyo tutavitumia leo katika pilau la chapchap lenye mboga mboga nyingi ambazo hazitakiwi kuiva sana. Basi hapo tunatanguliza sufuria yetu jikoni pamoja na mafuta. Tukishaweka mafuta yanapata moto kidogo tu, sio sana. Pilau hili ni la chapchapu ambalo si la kukaanga. Sio pilau la kukaanga jikoni muda mrefu, lakini ni pilau ambalo unapika vitu vyote kwa wakati mmoja na bado linakuwa ni zuri na tamu kabisa kwa muda mchache. Utaona nimeshatanguliza vitunguu hapo, nimeweka tayari, na baada ya hivyo vitunguu sasa nakuja naongezea nyanya zangu, naweka na zile giligilani zote na zenyewe naziweka pia pamoja kwenye sufuria. Mafuta yako chini tayari. Ninaendelea kuongeza viungo vyote vilivyokuwa pembeni, karoti kwa pamoja na hoho pia inawekwa, na weka na zile kabichi ambazo nilikuwa nishazikatakata. Wakati kabichi pia zinawekwa pamoja, nitachukua tena viungo vingi hapo. Sasa nitaweka na mchele ambao ulikuwa unatakiwa pia kuja kuingia jikoni. Hiyo ni pilau masala ambayo nimeitengeneza mwenyewe nyumbani. Ni viungo na vichukua na vikaanga na visaga na vitunza, vinakaa kwa muda mwezi mmoja, miezi miwili vinatumika. Naweka chumvi sasa. Baada ya kuweka chumvi, utashangaa mbona hakuna kukoroga kitu chochote. Naongezea hapo, naweka nani yangu ile tangawizi pamoja na vitunguu saumu, na sasa ndio naweka mchele kwa juu. Na kisha mchele wangu huu ulikwisha chambuliwa pembeni, ukaoshwa vizuri, ukachujwa maji yote kabisa, na hapo uko tayari kwa ajili ya kupikwa sasa. Kwa hiyo upo hapo tayari mchele kwa ajili ya kupikwa, na haya ni maji ambayo naongezea kuweka kwa ajili ya kupika mchele wetu huo, pilau letu hilo. Na ni kipimo maalum kati ya mchele na maji. Mara nyingi inabidi uwe mtaalamu zaidi, maana ukikosea kidogo basi mchele unaweza kuwa bokoboko, ukawa umejaa maji jikoni kwako, au ukawa umepunguza ukatoa baba wako ambao bado una kiini. Kwa hiyo nachanganya vyote kwa wakati mmoja, nakoroga tu vizuri ili viungo vyangu vyote vikolee kila mahali. Na utaona hapo sijaweka binzari, lakini binzari hiyo nilikwisha itanguliza kwenye vile viungo vya pilau. Katika kutengeneza kule nakuwa nimeiweka tena na yenyewe kidogo. Kwa hiyo wakati huu sioni haja ya kuweka, maana ukiweka hapo yenyewe ingeweza kufanya pilau nalo linakuwa la njano. Pembeni ya pilau tutakula, tutengeneza parachichi na tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Hii sasa itakuwa ni paste nzito ambayo unalia pilau. Sikuona haja tena ya kutengeneza kachumbari, kwa sababu kachumbari pilau lenyewe lilikuwa na viungo vingi tayari, mboga mboga ziko nyingi ambazo zitakuwa hazijaiva sana. Naona kwa hiyo hapo nasaga sasa, nasaga parachichi langu ili iwe paste nzuri nzito. Ungeweza ukachukua parachichi ukakatia katia pembeni ukala hivyo, lakini kwa siku hii niliona parachichi zimenipungukia, alikuwa la kutosha sana, kwa hiyo nikaona nitumie hivyo hivyo, lakini kwa kusaga. Naona inakuwa na muonekano mzuri zaidi na tofauti.
Kutaka parachichi ikae paste ikae zaidi siku 3 hata siku 4 kwenye friji, basi unaweka na vinegar kidogo hapo ndani, unaweka chumvi, unaweza ukaweka ndimu, pilipili manga unaweza ukaweka. Inabadilisha tu mtazamo. Lakini kwa siku ya leo sikutaka kuweka kitu kingine chochote, kwa sababu tangawizi nayo inasababisha kuwa na upilipili kidogo, na kitunguu saumu kinafanya ladha nayo inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo nimetengeneza hivyo. Hapo naweka kwenye friji ili iweze kuchill kidogo kwa ajili ya kuliwa. Pia nikapendezwa kuona niwaonyeshe ile tangawizi yangu na vitunguu saumu jinsi ambavyo huwa naandaa na mashine yake, maana mashine hizi sasa hivi zimekuwa nyingi mjini, lakini kuna zile nyingine ambazo ni imara, nyingine sio. Hiyo ni tangawizi pamoja na kitunguu saumu kilichosagwa vizuri. Na nakumbuka naweka chumvi kidogo kwa ajili ya utunzaji pia. Na hii ni tangawizi ambayo ni kavu yenyewe tu, ambayo haikuwa na kitunguu saumu. Hii sasa ni kwa ajili ya chai. Unaweza kupikia chai, ukaweka kwenye chai hii, ukaweka kwenye juisi, kwa sababu haina kitunguu saumu. Na hii ndiyo mashine ambayo nimekuwa nikitumia. Mashine ambayo nimeletewa, ambayo nimeona kwa kweli nitaifanyia video yake jinsi ya utumiaji. Na ni mashine moja nzuri, ina ubora, inasaga vitu vingi sana vizuri. Nitakuwekea hapo chini nani ambaye anayesupply mashine hiyo kwa sasa hapa mjini Dar es Salaam. Ina namba 1 ya spidi na ina namba 2 pia. Kwa hiyo unaitumia vizuri kwa ajili ya usagaji wa vitu vyako vya nyumbani. Na hiyo ndiyo kisu chake. Utaona visu vyake hivi ni vinne. Zamani nilikuwa nayo mashine kama hii, lakini ilikuwa na visu viwili. Na hiki ni kijiko ambacho ili usiharibu, maana bakuli lake hili ni la kioo tupu, ili usikwangue kwangue, mara leo umechukua kijiko, mara kesho umechukua kisu, basi wamekuwekea wenyewe kidude chake cha plastiki kwa ajili ya kukwangulia vile ambavyo vimenata, vimeganda. Kwa hiyo natumia kwa namna hiyo. Basi pilau letu liko tayari. Utaona jinsi gani linavyong'ara hapo, na mboga mboga ziko nzuri. Nilijitahidi kuzikata kwa viwango sawasawa ili visichoshe kwenye chakula. Kwa hiyo sasa pilau letu liko tayari kwa ajili ya kupakuliwa, na hili ni kwa ajili ya nyumbani hapo. Basi nitamwekea mtoto ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuonja, na yeye apate kuonja. Haya, karibu. Na sasa pilau letu liko tayari hapo, napakua na unaona jinsi gani linavyong'ara vizuri, mafuta yakuwa mengi sana, viungo vimekolea, na pia rangi yake ni nzuri, pamoja na mboga mboga zetu bado ni nzima nzima na nzuri, hazijaiva sana. Basi parachichi letu liko pale tayari, na mimi nikaongezea kipande cha samaki kwa ajili ya kuliwa. Hapo pana kandimu kadogo na kapilipili. Basi chakula kimekuwa kimekamilika. Kwa wale ambao mnapenda kusubscribe, karibuni sana sana sana, usubscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa tena za mapishi mengine yanayokuja mazuri na ya chapchap. Kwa kweli hiki ni chakula ambacho hakikuchukui zaidi ya dakika 25 jikoni, unakuwa ulishamaliza. Kinakuwa kishaiva kabisa tayari kwa kuliwa. Na unaona hapo mtoto akijaribu kula, ningekuwa nimeweza kumweka sauti basi ungesikia jinsi gani alivyokuwa anaguna kwa ubora. Karibu sana.